Meli mbili za mafuta ghafi ziko bandarini kwa muda wa zaidi ya wiki mbili, lakini taarifa zilizopo na document zinaonyesha kwamba TBS wamesema yale ni mafuta ghafi. Mkemia mkuu wa serikali, document zinaonyesha amesema ni mafuta ghafi. TRA wanasema sio ghafi, sio semi refined, yapo katikati. Tukauliza, je, TRA wana maabara yao? Mheshimiwa Spika, baada ya kuuliza vile, swala lile likaanza kwenye mijadala katika makundi mbalimbali hadi likafika leo mafuta yameanza kupanda bei na viwanda vile havina tena raw material kwa maana ya mafuta ghafi, na bei zinaendelea kupanda.
Nimetoa nafasi hiyo kidogo tu kuipa picha serikali kwamba mnatufikisha mahali pagumu sana kwa mambo madogo sana, mambo madogo mno. Hivi kweli nchi hii leo wale wote tuliosoma chemistry pamoja na mimi, hivi kweli kupima mafuta kujua kama haya ni semi refined au ni crude, hiyo ni rocket science? Kitu cha dakika 15 watu wanazunguka wanazunguka. Na nilisema siku ile ya waziri mkuu, kama TRA amefika mahali hamwamini TBS, sasa yeye ana maabara yake, hamwamini mkemia mkuu huyu TRA ana maabara yake, pelekeni South Africa, pelekeni Nairobi, pelekeni London, dakika chache majibu unapata, unapiga kodi, swala limeisha.
Mimi nilishatoa ushauri kwa TRA ambao sasa wale wenye mafuta hawakukubaliana nao, ambao nilisema nusu ya mzigo ushushwe kwa makubaliano pending zile results za third party. Kwa hiyo ndilo swala hili lilipo. Mheshimiwa Spika, tatizo linalokuja na tunahukumiwa na historia. Mtu anakuja na historia kwenye kitu halisi. Na kushauri Mheshimiwa Spika, ili kazi unipe mimi nikawasimamie wataalamu wangu, majibu yaje hapa, nitakuja kuripoti kwako wewe kwamba nimeona nini kabla ya saa 11 hatujarudi bungeni. Ndilo swala waheshimiwa linalotukumba. Tunalazimika kuhakikisha kila shilingi inakusanywa. Sasa wale waliotumwa kukusanya wanapoona mashaka inakuwa shida. Mimi ningependa viwanda vifanye kazi, lakini tunapaswa kufanya kazi ili watu wapate bidhaa kwa bei nafuu. Ndilo goal. Kwa hiyo tunalifuatilia. Mimi siku 4 nafuatilia swala hili na wahusika niko nao online.